Ifahamu historia ya orodha wa marais wa Marekani. Katika nchi ya Marekani ina katiba ya marais wakuu wa taifa pamoja na kuwa mkuu wa serikali wa nchi hiyo. Lakini pia kama mkuu wa tawi la utendaji na kuwa mkuu wa serikali wa majimbo yote ya Marekani. Mwandaaji ni Kasese, nami ni Kasese wa pili, msomaji wako. Nikupe historia kidogo inayohusu nchi ya Marekani. Marekani imeapisha marais 45 na kumekuwa na marais 46 kwa sababu ya Rais Grover Cleveland aliyodumu katika mihula miwili isiyofuatana. Hivyo alihudumu kama rais wa 22 wa Marekani na pia alihudumu kama rais wa 24 wa Marekani. Rais wa kwanza wa Marekani, George Washington, alitawala 1789 hadi 1797 akitokea katika chama cha Independent, jimbo la Virginia, akiwa makamu wake wa Rais John Adams. Rais wa pili aliitwa John Adams, alitawala 1797 hadi 1801 akiwa na makamu wa rais Thomas Jefferson akitokea katika chama cha Federalist. Rais wa tatu aliitwa Thomas Jefferson, alitawala 1801 mpaka 1809 akitokea katika chama cha Republican. Rais wa nne aliitwa James Madison, alitawala kuanzia 1809 hadi 1807 akitokea katika chama cha Republican. Rais wa tano aliitwa James Monroe, alitawala 1817 mpaka 1825 akitokea katika chama cha Republican akiwa na makamu wa rais Daniel Tompkins. Rais wa sita aliitwa John Adams ambaye ni mtoto wa rais wa pili John Adams, huyu akiitwa Rais John Quincy Adams akitokea katika chama cha National Republic katika jimbo cha Massachusetts akiwa na makamu John Calhoun. Rais wa saba anaitwa Andrew Jackson au Andrew Jackson, alitawala 1829 hadi 1837 kutoka katika chama cha Democrat. Rais wa nane anaitwa Martin Van Buren, alitawala 1837 mpaka 1841 akitoka katika chama cha Democratic kutoka katika jimbo la New York. Huyu alikuwa na makamu wa rais ambaye anaitwa Richard Menter Johnson. Rais wa tisa alikuwa anaitwa William Harrison, alitawala 1841 kutoka katika chama cha Whig na jimbo la Virginia. Alikuwa na makamu wa rais anaitwa John Taylor. Rais wa kumi aliitwa John Taylor. John Taylor alitawala kuanzia 1841 mpaka 1845. Lakini pia kuna rais wa 11 anaitwa James Polk. James Polk alitawala 1845 mpaka 1849 akitokea katika chama cha Democratic. Huyu ni North Carolina, jimbo ambalo ametokea, na alikuwa na makamu wa rais ambaye alikuwa anaitwa George Douglas. Rais wa 12 ni mtoto wa John Taylor ambaye aliitwa Zachary Taylor, alitawala 1849 mpaka 1850 akitokea jimbo la Virginia. Rais wa 13 ni Millard Fillmore, ametawala 1850 mpaka 1853 akitokea jimbo la New York.
Rais wa 14 Franklin Pierce ametawala 1853 mpaka 1857 akitokea katika chama cha Democratic. Rais wa 15 anaitwa James Buchanan, ametawala kuanzia 1857 mpaka 1861 akitokea katika jimbo la Democratic. Rais wa 16 wa Marekani alikuwa anaitwa Abraham Lincoln ambaye ametawala 1861 hadi 1865 akitokea katika chama cha Republican na akiwa na makamu wa rais Hannibal Hamlin na Andrew Johnson. Rais wa 17 aliitwa Henry Johnson. Ametawala 1865 mpaka 1869 akitokea katika jimbo la North Carolina katika chama cha Democratic. Afuataye ni rais wa 18 anaitwa Horace Grant. Ametawala 1869 mpaka 1877 akitokea chama cha Republican. Rais wa 19 ni Rutherford Hayes ambaye ametawala 1877 mpaka 1881. Afuataye ni Rais James Garfield, ametawala 1881 hadi 1881 kutoka katika chama cha Republican, na rais huyu ndio ambaye ameongoza muda mfupi zaidi, ameongoza kwa miezi kadhaa pale Marekani. Lakini pia kuna rais anaitwa Chester Arthur, ameongoza kutoka 1881 kumpokea Rais James Garfield mpaka 1885 akitokea jimbo la Republican. Afuataye ni Rais Grover Cleveland, ametawala 1885 hadi 1889 kutoka chama cha Democratic, na huyu ndiye rais wa 22 na ndo rais mwenye sifa Marekani ambaye aliongoza mihula miwili tofauti. Afuataye alikuwa ni Benjamin Harrison, ametawala 1889 hadi 1893 akitokea katika jimbo la Republican. Afuataye rais wa 24 ni yule ambaye ametawala mihula miwili tofauti ambaye aliitwa Grover Cleveland ambaye ametawala 1893 hadi 1897 kutoka chama cha Democratic jimbo la New Jersey. Afuataye ni Rais William McKinley au William MC Kinley, ametawala 1897 hadi 1901 kutoka chama cha Republican. Afuataye ni Theodore Roosevelt au Theodore Roosevelt, ametawala 1901 hadi 1909. Afuataye ni William Howard Taft, ametawala 1909 hadi 1913 kutoka chama cha Republican. Afuataye ni rais wa 28 ni Woodrow Wilson, ametawala 1913 hadi 1921. Na rais wa 29 Marekani aliitwa Warren Harding, ametawala 1921 hadi 1923. Afuataye ni rais wa 30 aliitwa Calvin Coolidge, ametawala 1923 mpaka 1929. Afuataye ni Mr. Herbert Hoover ambaye alitawala 1929 mpaka 1933 kutoka chama cha Republican jimbo la Iowa. Afuataye ni rais wa 32 Marekani ambaye ni Mr. Franklin Roosevelt ambaye alitawala 1933 hadi 1945. Huyu alitokea chama cha Democratic na jimbo la New York. Rais wa 33 aliitwa Harry Truman alitawala 1945 mpaka 1953 na rais wa 34 aliitwa Dwight Eisenhower. Alitawala 1953 hadi 1961. Huyu alitokea chama cha Republican katika jimbo la Texas. Rais wa 35 nchini Marekani anaitwa John F. Kennedy au John Fitzgerald Kennedy. Alitawala 1961 hadi 1963 akitokea katika chama cha Democratic. Rais wa 36 aliitwa Lyndon Johnson. Alitawala 1963 hadi 1969. Huyu alitokea chama cha Democratic katika jimbo la Texas. Rais wa 37 Marekani aliitwa Richard Nixon. Alitawala 1969 mpaka 1974 na akitokea chama cha Republican katika jimbo la California. Rais wa 38 aliitwa Gerald Ford. Alitawala kutoka 1974 mpaka 1977. Alitoka katika chama cha Republican jimbo la Nebraska na akiwa juu ya makamu wa rais Nelson Rockefeller. Rais wa 39 wa Marekani aliitwa Jimmy Carter. Jimmy Carter aliongoza kutoka 1977 mpaka 1981 akitoka katika jimbo la Georgia. Rais wa 40 aliitwa Ronald Reagan. Alitawala 1981 hadi 1989 akitokea chama cha Republican. Rais wa 41 aliitwa George H.W. Bush. Alitawala kutoka 1989 hadi 1993 kutoka chama cha Republican. Rais wa 42 Marekani aliitwa Bill Clinton. Ni rais aliyetawala kutoka 1993 hadi 2001 kutoka chama cha Democratic. Afuataye ni rais wa 43 ambaye huyu ni mtoto wa George H.W. Bush ambaye huyu aliitwa G.W. Bush. Ametawala 2001 mpaka 2009 kutoka chama cha Republican. Na afuataye ndo rais wa kwanza mweusi kuongoza nchi ya Marekani ambaye ni rais wa 44 ambaye mwenye asili ya Kenya na Marekani anaitwa Barack Obama. Ameongoza kutoka 2009 hadi 2017 kutoka jimbo la Hawaii katika chama cha Democratic. Afuataye ni rais wa 45 Marekani aliitwa Donald Trump. Ametawala kutoka 2017 mpaka 2021 kutoka chama cha Republican akitokea jimbo la New York. Na rais wa 46 Marekani anaitwa Joe Biden. Ametawala kutoka 2021 au 2021 mpaka sasa akitokea chama cha Democratic akiwa na makamu wa rais Kamala Harris. Hii ni historia fupi ya marais wa Marekani. Karibu sana kwenye chaneli yetu. Kama ni mara ya kwanza, tunaomba usubscribe kisha gusa alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata historia nzuri na mororo na zenye kuvutia kutoka kila kona ya dunia. Mwandaaji ni Rajabu Kasese, nami ni Kasese wa pili, msomaji wako.
Mkuu wa chuo cha Songea Catholic Institute of Technical Education Sokaite anawatangazia nafasi za kujiunga na masomo kwa ngazi ya cheti na diploma.
Asante sana.
Kozi zinazotolewa ni certificate na diploma ya maendeleo ya jamii, yani community development, certificate na diploma ya sheria, yani laws, certificate na diploma ya saikolojia na ushauri. Na sifa za kujiunga kwa ngazi ya certificate, yani cheti, muhitimu wa kidato cha 4 awe na D4, na kwa ngazi ya diploma muhitimu wa kidato cha 6 awe na D1 na S.